Nimepewa nafasi ya kuzungumza kwa ufupi katika hadhara hii tukufu ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kusalimia. Salamu za kwanza, sisi kama alivyotangulia mwenzangu kusema, mnapotupa fursa hii muwe na hakika ya kwamba tunafurahi sana. Mara mwisho niliwahi kusema tungeweza kuja tukahudhuria hadhara kama waumini wengine na tukaenda zetu, lakini mnapotupa nafasi tunaona mmetuheshimu na mmetuthamini sana. Kwa hivyo Sheikh Jongo na mashekh na wanazuoni wote mlioko hapa, asanteni sana. Mbili, salamu nyingi za upendo kutoka kwa Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Mara zote yeye, sisi wasaidizi wake, amekuwa akitutaka tuwe karibu na viongozi wa dini. Ustawi na uimara wa taifa letu ni pamoja na mambo haya ya dini. Amani, utulivu na mshikamano ni kwa sababu ya kazi nzuri na kubwa inayofanywa nanyi viongozi wa dini. Ndio maana mmemsikia waziri amesafiri kutoka nje akaingia leo, lakini hakujali kutoka, akasema aje. Na sisi wengine tumesafiri kutoka tulikotoka kukimbilia masala haya. Kadiri tunavyopata nafasi, ni lazima kwetu kushirikiana na viongozi wa dini, ni lazima. Na huo ndio msisitizo wa kiongozi wetu Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Na kwa hivyo pokeeni salamu zake nyingi sana za upendo. Na baada ya salamu hizi ni ule msisitizo ya kuendelea kuliombea taifa letu, tudumu katika mshikamano, amani na utulivu, hasa wakati muhimu kama huu wa uchaguzi. Mambo ni mengi, lakini mambo yote haya lililo muhimu ni amani na utulivu na mshikamano ndani ya taifa letu. Jambo la pili na la mwisho ni kukutieni moyo. Tunawapeni moyo viongozi wetu, mnafanya kazi kubwa na nzuri, na kazi hii msichoke. Nimemsikia Sheikh Mziwanda wakati nakuja, nilimsikia kakaangu Sheikh Ali Mbwera, lakini ndio nilikuwa nateremka kwenye gari, ila Sheikh Mziwanda nimemsikia nikiwa nimeshakwisha kukaa hapa akisisitiza juu ya umuhimu wa kudumu katika asili, na kwamba mtu mwenye kuitelekeza asili yake hawezi kufanikiwa, na akawapeni moyo na kuwataka viongozi, walimu wa madrasa muweze kushikamana katika kazi hii aliyoiasisi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sisi tutaendelea kuwaungeni mkono kadiri Mwenyezi Mungu atakavyoturuzuku.
Kidogo kidogo, hatutawaacha peke yenu, tutaendelea kuwashikeni mkono. Wakati mwingine upatikanaji wetu unakuwa wa tabu kidogo, mtustahamili, lakini tutaendelea kuwaungeni mkono. Kazi mnayoifanya ni kazi muhimu, na ili jamii yetu iendelee kudumu katika amani na utulivu, ninyi ni lazima muifanye kazi hii. Mmemsikia Waziri Ridhiwani Kikwete anamtaja Mzee Muhia kama mwalimu wake. Yawezekana asingelikuwa amepata malezi ya hawa wazee, safari ya kushuka katika ndege kwenda nyumbani kubadili kanzu kuja hapa ingelikuwa ngumu, lakini kwa sababu ya malezi na kazi iliyofanywa na wazee, halikuwa jambo hilo zito kwake. Kwa hivyo tunawahakikishia ya kwamba endeleeni kuifanya kazi hii. Tunafahamu mnaifanya katika mazingira magumu, lakini endeleeni kuifanya kazi hii, inatufaa kama nchi. Kila kiongozi mwenye hofu ya Mwenyezi Mungu ndio atakayeleta mambo mazuri katika taifa letu. Rais Samia ni mwenye hofu ya Mwenyezi Mungu, ndio maana anatutaka sisi wasaidizi wake kufanya kazi na viongozi wote, wakiwemo viongozi wa dini, tena kwa msisitizo. Kwa hivyo baba yetu na shekhe wetu Sheikh Hamid Jongo, nimalizie kwa kuendelea kuwahakikishia ya kwamba serikali ya Rais Daktari Samia Suluhu Hassan iko pamoja nanyi viongozi wote wa dini, na tuko tayari kuendelea kuwaungeni mkono katika mambo yote yanayohusu maendeleo ya jamii yetu. Na baada ya kusema haya, nimemsikia hapa ndugu yangu Mheshimiwa Waziri Kikwete akinitisha kidogo kwamba angelikuja na madrasati yake kutoka Chalinze baada ya kukisikia kile kishindo cha Nuri. Sasa nilikuwa namwaga hapa na nikamkaribisha, nikamwambia bwana, twende Mkuranga, hiyo habari ya Mkuranga, ndio maana umemsikia akasema habari zile. Sasa wewe wala usipate tabu, tualike tu Bagamoyo au Chalinze, sisi tutakuja. Na ukichelewa kutualika wewe, sisi tutakualika Mkuranga mwezi wa 12 kama kawaida yetu. Baada ya kuyasema haya, wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.